Tukiwaambia wafanyabiashara waje, hawaji, lakini bado wanalalamika. Fursa zinapatwa za masoko zinapatwa kwenye engagement, mikutano ya wafanyabiashara kwa wafanyabiashara, ndiko unakopata fursa. Hili wenzetu wa Kenya wanatuzidi sana. Ukienda Nairobi pale kwenye mahoteli yao ambayo pale mjini Nairobi, ingia tu labda Continental Hotel au nini, utashangaa utakuta wafanyabiashara wametanda kila mahala. Ukimuuliza mimi nimetoka kwenye kaunti fulani, anakuja pale anaongea biashara, si ndivyo? Sisi huku kwetu ukisema kesho anakuja rais wa Singapore, ukamwalika wafanyabiashara, mtu anaona uvivu kutoka Arusha kuja hapa, anaona uvivu kutoka Mwanza kuja hapa, lakini baadaye analalamika. Serikali imeshafanya mengi sana in terms ya kufungua nchi. Nchi imeshafunguka tayari. Tanzania ni eneo mojawapo ambao wafanyabiashara wengi duniani pamoja na nchi nyingi duniani zina recommend wafanyabiashara wao waje kuwekeza Tanzania. Lakini sisi tusibaki nyuma. Tukibaki nyuma baadaye tutakuwa tunalalamika. Kwa hiyo sisi kama Chemba ya Taifa ya Biashara tunatoa wito kwa Watanzania wote wafanyabiashara, tunavyowaandikia ujumbe kwamba kutakuwa na ugeni kutoka nchi fulani duniani, kutakuwa na wafanyabiashara kutoka nchi fulani duniani, tunaombeni mje, kwa sababu kule ndiko mnapopata fursa, kule ndiko mnakofahamiana na wafanyabiashara wengine duniani, kule ndiko mnapata masoko ya bidhaa zenu, kule ndio mnakopata partner wa kufanya biashara pamoja. Kuna watu wengi wanataka kuchimba madini hapa East Africa. Ukimkutana naye utashirikiana naye utachimba madini. Kuna watu wengi sana wanataka kufanya kilimo. Ukichukulia nchi yetu Tanzania ina ardhi kubwa kulinganisha na nchi nyingi hapa Afrika Mashariki. Mfano tu, Tanzania ina zaidi ya square mita 980,000, ambayo hiyo ni zaidi ya kuchukua Kenya yote ambayo ni 600,000, 300,000 na kitu, uungane na Uganda yote si 200,000 na kitu, uchukue na Rwanda, uchukue na Burundi, unapata square kilomita 800,000 kama na 80 ambayo haifiki Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ina fursa nyingi sana. Tanzania ina madini karibu yote yanayopatikana kwa duniani. Unaona, Tanzania ina bahari, Tanzania ina maziwa na mito kuliko nchi yote hapa East Africa. Sasa sisi wa Tanzania tuchangamkie fursa, tusikae nyuma sana, tunakuwa tuko nyuma sana. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao tunawaalika kwenye mikutano mbalimbali au tukitoa kama chemba kwenye mikutano mbalimbali, wao wanakuja kwenye hiyo mikutano na wanashiriki, na sisi chemba tutawasaidia kuunganisha na wafanyabiashara wengine duniani kuhakikisha kwamba wanapata hizo fursa. Nina sample hapa, nitawapitishia, mtaiangalia hii ya Kenya. Iko hii ya nani ya Kenya. Hii ni sample ya MOU ambayo tumesaini na chemba ya Kenya pamoja na chemba ya Zanzibar. Si ndio? Hii MOU hapa mtasoma baadhi ya vitu ili kuondoa mchanganyiko. Watu saa nyingine wanafikiri kwamba ukisaini MOU umetoka labda unapewa hela au ni hela unakuja kukopa hela. MOU hii hupewi hela, lakini ni fursa zimejaa humu ndani ambazo hizo fursa ukizitumia ndio unatengeneza hela. Na ndio maana tunasema wafanyabiashara waje wachukue hizo fursa. Bila kufanya hivyo hatuwezi kwenda, ndugu zangu, sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nitaomba nisome tu sehemu chache za hii MOU ili na nyinyi muangalie kwamba tukisema MOU maana yake ni nini. Msije mkafikiri kwamba tukisema MOU kwamba labda chemba imepata bilioni 1 au bilioni 2. Kilichopatikana ni fursa. Kwa hiyo nitasoma tunasema hizo objective za hii MOU au sehemu ambayo tunafanya partnership katika MOU ili na nyinyi mpate, na nitawapitishia baadaye muangalie. Ni confidential ndio, kwa sababu kusaini mkataba ni confidential, lakini nataka waandishi wa habari nao wajue kwamba ni kitu gani ambacho kiko kwenye MOU. Sababu hii MOU kama ninavyosema, hizi MOU sio mali ya chemba. Hizi MOU tuna sign si kama chemba, lakini ni mali ya Watanzania wote. Kwa Mtanzania yoyote yule ambaye anataka kufanya biashara na Kenya ana haki kupata hii MOU na kuitumia hii MOU ili biashara zake ziweze kwenda. Mfano, nitasoma kipengele cha pili ambacho kimeandikwa purpose and objectives za hii MOU.
Imeandikwa the party agree to collaborate to moja, promote trade, investment and industrial cooperation. Hiyo namba moja. Namba mbili, facilitate exchange of non-confidential economic and market information. Maana yake tutakuwa tunabadilishana taarifa za kimasoko, ambao masoko ndio biashara yenyewe iliko hapo. Unaona, lakini sio confidential. Sio tukipata taarifa ya member au ya mfanyabiashara tunapeleka kule, hapana. Ni zile ambazo sio confidential. Support joint trade mission, exhibition and business forums. Tutakuwa tunapeleka mission Kenya, wafanyabiashara kwetu na wenyewe wanaleta wafanyabiashara wa kwao huko. Tunashirikiana kufanya hizo B2B, business to business, mikutano ya kibiashara ili kuunganisha wafanyabiashara kule na huku ili biashara ziweze kufanyika. Encourage joint venture and cross border partnership. Unaelewa hapa sasa? Encourage joint venture. Kama wewe una technology, mwenzako ana technology kule Kenya, mnaweza mkafanya joint venture. Kama wewe una shamba hapa Tanzania, mwenzako anataka kulima hapa Tanzania, mta joint venture mlime kwenye shamba lako, labda huna mtaji au huna technology, si ndivyo? Kwa hiyo tutafanya nani, encourage joint ventures and cross border partnership.